Lakini tukiachana na hayo, tuingie sasa katika dozi ya siasa. Na siku chache baada ya mahakama ya rufaa kuzima taa ya mchakato wa mabadiliko ya katiba kupitia BBI, wanasiasa na viongozi mbalimbali wameendelea kutoa radiamali yao. Naibu Rais William Ruto aliyekuwa akikutana na baadhi ya viongozi wa magharibi mwa Kenya amewatuhumu wakosoaji wa kauli zake kuhusu yaliyoisibu BBI, akisema kwamba wamekosa ajenda ya kuambia Wakenya. Na hii ni katika hali ambayo waziri wa teknohama, yaani teknolojia ya habari na mawasiliano, Joe Mucheru amedai kwamba Ruto anatumia jina la Mungu kuwarubuni Wakenya kisiasa. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi na dozi hiyo kwa kamili.
Walking stick here. We have a lion.
Mchakato wa siasa za mwaka ujao sasa unazingira ajenda itakayohusisha vijana, na wachezaji wote wa kisiasa katika mchuano huo wanajua hili. Leo hii waziri wa Teknohama Joe Mucheru alikutana na kundi la vijana kutoka kaunti 47 katika eneo la Limuru, ikiwa ni mojawapo ya njia zinazotumiwa na serikali kuonyesha hatua ilizopiga katika juhudi za kuboresha maisha yao. Kulingana na Waziri Mucheru, asilimia 75 ya Wakenya ni vijana, huku asilimia 60 ikiwa ya wapigaji kura.
Your time and coming.
Mucheru hapa akitoa kucha akimsuta naibu wa rais William Ruto akidai anawahadaa vijana kupitia ajenda yake ya Hustler.
The suffering that many of our youth are going through has unfortunately made some of them easy prey for all manner of political charlatans who are promising to take them to heaven if they elect them. These are false promises made by false prophets, and we all know how it will end, in tears and frustration.
Waziri Mucheru akidai Ruto amebobea katika utapeli wa kisiasa haswa kwa matumizi ya madhabahu kanisani.
Many people have been using the name of God in all manner of places, saying things that, in my view, are not necessarily true. To thank God the Father that we did not have money to the counties cannot possibly be correct. Why would God not want us to have money in the counties? Why would God not want us to have, in terms of youth getting the 7-year tax holiday? Why would God not want us to have the youth commission so that the youth can take more control, more charge of their lives?
Haya yakijiri wakati Ruto amedai kufeli kwa mchakato wa BBI ni adhabu ya Mungu kwa wakereketo wa BBI, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
I have been engaging with youth, and every day we have conversations. They are suffering, but they are being cheated every day by people. By people. And they are being cheated. And really, it's not fair. So that's why I'm actually angry. And I'm saying, Kiumane, people must know the truth. And this thing of using God, at God is the one who has said this, God, wapi, where? We are here at a church place. So I feel protected by God because what I'm saying is the truth.
Kwa upande wake, Ruto aliyekuwa akikutana na wataalamu na wanasiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, matamshi yake Waziri Mucheru hayana misingi yoyote na yanaashiria kufilisika kimawazo.
I do not wish to respond to those who are criticizing what we are doing, because we believe that criticism is not entirely a bad thing. At least they are recognizing that we are having a conversation, which is good enough.
Semi zake Waziri Joe Mucheru zikiashiria malumbano ya kisiasa ambayo huenda yakashuhudiwa hivi karibuni, huku wanasiasa ambao wanamuenzi Rais Uhuru Kenyatta wakijitokeza kupambana naye na kikosi chake cha Hustler Nation. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Kiambu.